Leo unawaita watu kuja kufututu kwako, unapa makuku makuku, hao wanakula kuku kwao. Kwani usingenunua kuku kawagawia? Anakuja anapata kapaja, unampa mtu. Nunua makuku hapa yako hapo 15,000 15,000, kuku mzuri tu, njoo tugawie hapa msikitini. Kwani ukitugawia hapa kila mmoja kuku, si hata ile kufuturisha nyumbani inakuwa haijafika, si ndio hivyo? Ile kututa nyumbani ile unatumia gharama kubwa sana. Nunua tu vizia hapo darasa uone kama darasa lijai. Jamani, yuko mtu mmoja anasali, anamsikia mtu anamwambia mtu, mimi nina shida bwana ya dirham 70. Dirham 70 na shida nazo. Huyu mtu anayesali hapa anasikia yule anamwambia inshallah baada ya asr, baada ya asr nitakuletea. Huyu mtu kamaliza swala, alisikia, kaenda nyumbani, ilikuwa dhuhuri, kaenda akamwambia bwana, nimesikia una shida kwa mtu ya dirham 70 hizi hapa. Lakini akikuletea baada ya asiri usimwambie kama nimekupa, chukua. Uislamu ni kwa kipimo hicho, kwa kipimo. Yuko ndani ya swala, lakini anasikia mtu, nisaidie bwana, na shida ndugu yangu, na shida. Anamwambia inshallah, tuliza moyo, baada ya asiri. Huyu anamaliza mpaka baada ya asiri, na mtu ana shida, nakwaje? Anachukua hizi kama hizo shida yako. Lakini yule akija kupa, sio sisi na shida ya shilingi 3,000, ukishapiga 3,000, wewe nimekupa 3,000 afu unaomba tena. Mimi nilipokuwa nasema 3,000, huyu alikuwepo alisikia. Kwa hiyo umenipa, huyu naye kanipa, sikumuomba. Watu wengine wana tamaa tu. Haya.